Yesu Kristo, uliwaagiza mitume wako kuombea kila nyumba wanayoingia. Twakuomba kwa utumishi wetu wa kipadre, utakase jengo la ofisi hii lililojengwa kwa kuwaelimisha waamini wako na kuwaimarisha katika imani. Uimwagie wingi wa baraka yako na amani. Jengo hili lijaliwe salama kama nyumba ya Zakei iliyojaliwa salama kwa kuingia kwako. Uwaagize malaika wako walinde jengo hili na kulikinga na enzi yote ya adui. Walimu watakaofundisha uwajalie roho ya elimu, ya hekima na ya uchaji wa Mungu. Wanafunzi wafadhili kwa neema ya mbinguni wapate kufahamu kwa akili watakayofundishwa kwa ajili ya salama na mafaa yao. Pia wayatunze mioyoni na kuyatimiza kwa matendo. Basi wote watakaotumia jengo hili wakupendeze kwa matendo na fadhila zote, wapate kupokewa baadaye katika nyumba ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naitwa Father Chesco Mwinga, paroko wa parokia hii ya Kibao toka mwaka 2003 mwezi wa 9. Nilipofika hapa kulikuwa na shule chache na hapa watu ni wengi sana kwa idadi ya watu. Basi nikaamua kuanza kuwasaidia hawa watu hasa kwa namna pekee wapate elimu ya sekondari. Lakini waliokuwa wanaathirika zaidi walikuwa ni wasichana kwa wingi, lakini wengi walikuwa waendelee na masomo kwa matatizo mbalimbali. Na mimi nikaamua kuanzisha shule ya wasichana Regina Pacis, maana yake Malkia wa Amani, ni maneno ya Kilatini. Tuna sasa wanafunzi wasichana 415 kutoka nchi nzima, mpaka Wazanzibari wako hapa pia. Kwa hiyo lengo lenyewe ni kuwapatia elimu bora, na mwaka huu tutatoa form 4 400. Shule tulianza mwaka 2012 tukisoma mwaka mmoja wa pre-form 1, lakini sasa tunafanya pre-form 1 kwa miezi miwili, halafu baadaye wanafunzi wanajiandaa kwa form 1. Baadaye tuliona pia tunakosa wanafunzi wanaojua wasiojua vizuri Kiingereza. Kwa hivyo tukaamua kuanzisha tena hii shule ya msingi ambayo sasa ni darasa la pili toka tulipoanza mwaka juzi. Lengo pia ni kuwa tu wa sekondari, lakini pia kuwa na watoto wanaoingia sekondari wanaojua vizuri Kiingereza.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Marco Shayo, mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Regina Pacis Kibao. Shule yetu ni shule ya wasichana na ni shule ya kanisa Jimbo Katoliki la Iringa. Ilianzisha toka mwaka 2012. Na sasa kama unavyoona jimbo la Iringa linaendelea kutoa huduma kwa wananchi, hususan watoto wa kike ambao walikuwa wanapata shida kuweza kuipata elimu mahali pa karibu. Na sasa wanaendelea kuifurahia elimu yao kama unavyoona hao watoto ambao wapo wametoka tu darasa la 7 na wapo pre-form 1 kwa maana ya kidato cha kwanza awali, na tunawaandaa kwa sasa kwa muda wa miezi mitatu, kwa maana wakifika Januari waweze kumudu masomo ya kidato cha kwanza vizuri. Shule yetu inapokea wanafunzi tofauti tofauti, wanafunzi wote kutoka wilaya ya Mufindi, ndani ya kata, ndani ya mkoa, nje ya mkoa na Tanzania nzima kwa ujumla.
Kwanza kwa majina naitwa Lucy Nicolaus Mwinyi. Natokea katika shule ya sekondari ya wasichana Regina Pacis iliyopo mkoani Iringa, kata ya Mufindi. Ndiyo, elimu inayotolewa hapa katika shule yetu ya Regina iliyoko ya Regina wasichana ni bora, kwani hapo awali kulikuwepo na ukosefu wa maji, miundombinu, na sasa tumeweza kuboresha maji, madarasa, vile vile tumeweza kuboresha walimu wa sayansi, wanaweza kutupatia elimu bora katika shule yetu.
Kwa majina naitwa Penina John Marekena, kidato cha 4, St. Regina Pacis Girls Secondary School. Kwanza kabisa elimu inayotolewa kwa sasa ni bora na ambayo ni sahihi kwa wanafunzi. Kabla shule ilivyokuwa inafunguliwa mwanzo, tukutana changamoto kama uhaba wa maji, kutokuwa na ukosefu wa walimu wa sayansi pamoja na arts. Lakini kwa sasa kwa sababu shule kuendelea vizuri, tuna elimu bora ya kutosha na elimu tunayopata zaidi ni sahihi na ni bora. Inapunguza mimba za utotoni na utoro.
Shule yetu ni ya boarding, pia ni nafasi nzuri kwa wasichana kwa sababu ni tunalelewa hapo hapo, pia malezi yanayotolewa ni sahihi, hivyo basi inasaidia kupunguza mimba za utotoni na utoro shule.